Barakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambayo sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada, wanakuita nani?
Recho.
Recho. Aha, Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Kwa nini Muislamu akikufa mnamzikanga immediately?
Kwa nini Muislamu akikufa tunamzika siku hiyo hiyo? Kitu ya kwanza, Recho, hiyo swali nzuri sana. Kitu ya kwanza, sisi tumefunzwa katika Uislamu, binadamu akifa mwili wake huo unaanza kuoza. So kuweka kwa mochari mwili haina faida. So Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, kwa sababu mambo yake yote yamekatika. Ukiweka mtu kwa mochari si ati atafufuka, bado mtamzika. So ni gharama nyingi unaongeza. Sisi mtu akifa tumeambiwa tuzike, na ajabu Biblia pia inasema mtu akifa anazikwa. Sasa mimi nashangaa nyinyi wa Kristo ambao mnafuata Biblia kisha mnaikataa kwa nini? 5:5 Matendo ya Mitume muonyeshe.
Mambo ni ya Matendo 5 aya ya 5 inasema.
Mtu akifa anazikwa hapo hapo. Dakika mbili tu dada, usiwe na wasiwasi eh.
Angalia hapa. Matendo ya Mtume 5 aya ya 5 inasema, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa.
5:5. Sikiza habari. Anania. Aha. Anania aliposikia maneno hayo alianguka akakufa. Ehe.
Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya.
Asante.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Eh. Ehe. Ehe. Eh. Tena mtu hazikwi na sanduku, mtu anazikwa na kitambaa inaitwa sanda. Anafungwa na kitambaa anazikwa. Sio mambo ya kupelekwa mochari. Na wewe ukifa hauoshwi na wanaume, unaoshwa na wanawake, ndio wanakuosha kisha wanakufunga hiyo sanda. So Biblia inasema mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, tena anazikwa na sanda. Sasa huwa nashangaa Wakristo, na mtu akifa anaoshwa. Wakristo sijui kama mnaosha mtu akifa.
Tunaosha.
Mtu akifa anaoshwa, lakini sio mwanamke anaoshwa na wanaume, kwa sababu mochari ukipeleka utapokelewa na wanaume, ndio wengi wako pale mochari, ndio ataenda kukuosha na we ni dada. So ni makosa ndani ya Uislamu, wanawake ndio wanaosha wanawake, wanaume wanaosha wanaume. Unanielewa vizuri? So mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, kwa sababu binadamu yote akifa anaanza kuoza, awe binadamu aina gani anaanza kuoza. Na hii mambo ya sanduku, sijui unaweka mtu suti wakati amekufa, hiyo yote ni bure, haina maana. Haina. Wewe patia mtu suti wakati ako hai, patia mtu nguo mzuri wakati ako hai, lakini akifa anafungwa sanda, anazikwa, mambo yake ndo hivyo.
Ah, sawa.
Nyingine
Swali lingine leta.
Zina ingine sahi.
Una swali lingine? Aya. Na maswali ni mengi sana. Wewe umesema ni Mkristo, si ndio? Hivi Yesu unamjua?
Kwa macho ama kwa kusoma soma, kwa kusikia eh.
Kwa kusikia, kwa kunini unamjua Yesu?
Eh.
Yesu unamjua kama nani haswa?
Mwana wa Mungu.
Kama mwana wa Mungu. Ehe. Hivi Yesu alizaliwa na nani? Nani alipata mimba?
Maria.
Mariamu ni Mungu?
Hapana.
Allah.
Si alipata mimba ya ni Holy Spirit.
So amepata mimba kwa uwezo wa Mungu, si ndio?
Eh.
Asante. Na wewe ukiolewa ukipata mimba mkiwa na bwanako, unapata kwa nguvu za bwanako ama unapata kwa uwezo wa Mungu?
Zote.
Oh, so zote mimba ni uwezo wa nani?
Mimba.
Mwanamke kupata mimba ni uwezo wa nani?
Eh?
huwezi pata kwa nguvu ya mume, ni uwezo wa Mungu.
Eh.
So hata wewe ukipata mimba utapata mimba kwa uwezo wa nani?
Mbona
Nataka ndio tuelewane vizuri, kwa sababu kila mtu anapoomba Mungu anaomba Mungu, Mungu ampe mtoto.
mtoto.
So watoto wote wanapeanwa na nani?
Mungu.
Lakini kwa Mungu hakuna watoto Mungu amezaa, Mungu anaumba. So Mungu hana mtoto. Yesu si mtoto wa Mungu, Yesu ni kiumbe cha Mungu. 42 Qur'ani, 49. Muonyeshe dada kabla aondoke kidogo tu, dakika mbili aondoke.
42 49 inasema, leo utapata elimu.
Na wewe kwanza nilikuwa nataka nikusalimie. Haya, ndio tunataka tuangalie 42 49. Hebu sikia habari.
Kwani nimesema wa mtu?
42 42 49 inasema, angalia hapa, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Hii ni Qur'ani sasa. Hebu sikia. Aha. Asante. Mungu anaumba apendavyo.
anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Aha. Kumbe Mungu anapeana amtakaye watoto wa kike na anapeana amtakaye watoto wa kiume.
Kiume.
Alipompenda Mariamu akampa mtoto wa kiume, lakini tumeambiwa Mungu anaumba anavyope.
Kiume. Anavyopenda.
So ukiona Yesu unajua ni kiumbe cha nani?
Mungu.
Si mtoto wa nani?
Mariamu.
Ni mtoto wa Mariamu.
Mtoto wa Mariamu.
Ah, ni mtoto wa Mungu.
Nataka tuelewane vizuri. Vizuri tu, hata hakuna shida. Nataka tuelewane. Tumeelewana kazi ya Mungu ni kuumba, si kuzaa, si ni kweli?
Eh.
Binadamu ndio wanazaa, si ni kweli?
Mm.
Na ndio unaona kitambulisho yangu nimeandikwa Salim mtoto wa fulani. Unaonipata vizuri? Sijaandikwa mtoto wa Mungu kwa sababu Mungu hazai, Mungu anaumba. So Mariamu naye alipewa mtoto na Mungu kwa sababu ule mtoto ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu. Mariamu ndiye amezaa kulingana na nini, njia ya miujiza, lakini mtoto ni mtoto wa Mariamu. Qur'an 3:45. Manake hapa ndo watu wanachanganywa sana.
Umechanganywa vibaya sana.
3:45.
3:45 Qur'ani inasema.
Alafu nimsalimie ule dada pia.
Alafu dada naye ni kama alikuwa anatokota.
Salamu tu. Nimsalimie salamu.
45 inasema, kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
sikiza, utazaa mtoto bila ya mwanaume.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
So Qur'ani inasema huyu Yesu atakuwa ni mtoto wa Maria.
Mariamu.
Funga Qur'ani, leta Biblia nayo inasema Yesu mtoto wa nani? 6:3 Mariko.
6 aya 3 Mariko inasema.
3 Mariko.
Angalia hapo.
6:3 Mariko, usikie nayo inasemaje.
Aya. Huyu angalia hapo.
Huyu.
Marko ndio hii, 6 ndio hii, 3 ndio hiyo. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Ala, kumbe nayo Biblia inamjua Yesu ni mtoto wa Maria.
Mariamu.
Kwa sababu Mariamu ndiye alibeba mimba, Mariamu ndiye alisikia uchungu akazaa, Mariamu ndiye alikuwa ananyonyesha. Sasa wewe huwezi mnyang'anya Mariamu mtoto wake, amepewa na Mungu vyenye wewe pia umepeanwa kwa mamako na babako na Mungu, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka. Sisi ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu. Muhammad unamjua?
Namsikianga.
Unamsikianga Muhammad aje?
Mm? Kumsikia.
Ulimsikiaje huyu Muhammad?
Niliambiwa mimi venye
Aha.
niliambiwa nyi Waislamu mnaabudu huyo Muhammad wenu.
Allahu Akbar.
Asante. Kwanza aliambiwa Waislamu wanaabudu Muhammad. Kwanza hiyo ni makosa makubwa. Muislamu akiabudu Muhammad ataenda motoni. Kwa nini? Qur'ani inasema tuabudu nani? 17:22 Qur'ani. Hebu sikiza, Qur'ani inakataza usiabudu manabii. Sikiza habari. Qur'ani inasema tuabudu nani?
17:22 inasema, angalia hapo.
Tuabudu nani?
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kunusuru.
Aha. Aha. Aha.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Mungu anasema tusiabudu yeyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake.
Peke yake.
So Waislamu sisi tunaabudu Mungu, sio Muhammad. Muhammad ni nani? 48:29 Qur'ani. Muonyeshe
48:29 inasema
Qur'ani aone. Muhammad ni nani? Muhammad si Mungu, hapana. Muhammad ni nani?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe Muhammad ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Yeye sio Mungu. Alafu cha ajabu Muhammad ndiye ametumwa kwako. Muhammad ndio katumwa kwa ajili ya watu wote. 21:107 muonyeshe mtume wako sahi Muhammad.
21 107 inasema, angalia hapo.
Sikiza habari.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Asante. Aha. Aha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Aha. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio amepewa utukufu na kutumwa kwa ajili ya watu wote, na wewe ni mtu. So mtume wako sahi wewe unasimama hapa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kitu ambayo unatakana useme ni unasema ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Umekubali na moyo kuwa Mungu anayepasa kuabudiwa ni Mungu mmoja peke yake na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unaamini manabii wote, unaingia katika mlango ya kuingia paradise, na ni free kuwa Muislamu. Hakuna membership card, hakuna nini. Kanisani wakati unaenda huwa unatoanga misadaka mle ama nini?
Sadaka si watu lazima watoe.
Tena lazima.
Lazima eh?
Kama uko nayo inakwanga, kama uko nayo
Oh, kumbe ni kama uko nayo.
Na ukitoa huo unapea nani?
tuna ina nini ingi inaekangwa inasaidia kanisa. Inanunua
Kwani kanisa inahitaji msaada gani?
Mjengo inataka msaada, inakula.
kununua kama ndio tunasikia.
Ndio nataka unitajie kidogo, kwa sababu sisi Waislamu sadaka tunaambiwa kivingine 9:60 Qur'an.
9:60 inasema, angalia hapa.
Hebu angalia, sisi kutoa sadaka ni tofauti.
Tunatoa lakini tofauti na
Unatoa lakini, na sio lazima kutoa sadaka katika Uislamu, lakini ni bora zaidi kutoa sadaka. Sikiza, tunaambiwa unapeana
sadaka. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Ala, kumbe sisi tunaambiwa sadaka inatakana utoe, lakini unapea mafakiri. Mafakiri unajua nani? Mafakiri ni ule mtu hana mbele wala nyuma, hajui jioni atakula nini. Wa pili unaambiwa upatie maskini, ndio Mungu akubariki.
Kulala hana, kula hana.
Unaona? Sasa nyinyi katika Ukristo mnaambiwa sadaka mkitoa mpee nani? Kwa sababu sisi tumeambiwa tupatie mafakiri na tupatie maskini wale ambao hawana uwezo. Kwa mfano nyinyi nanyi mnafunzwa sadaka mpee kina nani?
Mimi sijui.
Haujajua. Na unaona hii miaka yote umekaa pale na hujajua upee nani.
Na kila Jumapili unapenda Biblia.
Sikiza Yesu anaambiaje matajiri 18:18 kitabu cha Luka.
Mambo ni ya Luka inasema 18:18 inasema,
Yesu aliambia tajiri mmoja apatie kina nani? Alafu dada nimeona ako na swali, aulize moja ndio muende. Aha.
tena mtu mkubwa
Tena mtu angalia Biblia hapa. Mtu mmoja mkubwa mmoja
mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
aliuliza Yesu akisema,
Yesu akamwambia, mbona unaniita mema?
Mbona?
Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Na
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Naam. Akasema
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa bado na neno moja. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Ala, Yesu alimwambia ukiuza vitu uniletee mimi Yesu ama upatie maskini.
Upe maskini.
Na Qur'ani imetuambia ukitaka kutoa sadaka upee nani?
Maskini.
Na wewe unaambiwa ukitaka kutoa sadaka upee nani?
Maskini. Maskini.
Mchungaji afanye kazi pia.
Hapana, upe.
Kila mtu afanye kazi ndio apate riziki yake. So swali, uko na swali lingine ungekuwa unapenda kuuliza? Uliza.
Uliza.
Siku yenyu ya Idi
Siku ya Idi.
mnaendanga sijui ni mosque kitu kubwa hivi, alafu mna rounding hiyo kitu hivi round. Mbona?
Siku ya
Sijui ni siku ya Idi ama siku yenye mnakuanga mmefunga. Nilisikia huyo Muhammad wenyu alizikwa hapo ndani.
Oh, hiyo ni hija. Hiyo sio wakati wa Idi. Hiyo ni wakati wa hija. Hija tukienda tunatufu, yani tunazunguka Alkaaba. Muhammad hajazikwa Maka, Muhammad amezikwa Madina. Na Madina tukienda ni msikiti iko ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So mwenye alikuambia hivyo kwanza ni uongo. Sisi tunaenda pale kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu tuende pale, na ndio tunaelekeza uso pale. Muhammad hajazikwa pale kwa Kaaba, hiyo ni uongo mkubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezikwa Madina, sio Maka. Maka ni tofauti na Madina, ni miji tofauti. So kwanza ulidanganywa. So pale tunaenda kwa sababu kwanza ule mji ni mji Nabii Ibrahimu alayhi salam ameufanyia dua na ameombea dua pale.
Ameibariki.
Tena ndio ametengeneza ile nyumba na ndio ameambiwa tuende pale Ibrahimu kama unampenda. Qur'an 2:125. Sikiza vitu dada. Hai, atanaambiwa ati pale Muhammad ndio amezikwa alafu tunaenda kuzunguka. Si tutakuwa tunaabudu kaburi? Na Uislamu unakataza kuabudu kaburi na kila chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazikwa pale Maka, hapana, ako kule Madina. Sikiza habari 2:125.
Qur'ani 2 225. Haya 125 inasema, angalia babu ndio hii. Angalia vizuri 25.
Qur'ani 2:125.
Nakumbukeni habari hii pia Tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba
Tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba hiyo unauliza,
iwe mahali pa kuendewa na watu.
Sikiza, inakuwa ni mahali pa kuendewa na watu, ndio tunaenda huko. Hata we ukisilimu, inshallah Mungu akijalia, na we unaenda huko unatembelea.
Unaenda kama mfuko imenona utaenda tu. Na mahali pa salama,
Na tena ni mahali pa salama pale Maka.
na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu pafanyieni pawe pa kusalia. Na tulimuhusia Ibrahimu na Ismaili tukawaambia, itakaseni, isafisheni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanaozunguka.
Sikiza, na umeuliza kuzunguka kwa ajili ya wale wanaozunguka. Alianza hiyo habari ya kuzunguka anaitwa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Ni amri ya Mungu, ameambiwa ukija hapa unaizunguka, na ndio ameambiwa Ibrahimu itakase hii nyumba kwa ajili ya wale wanaoizunguka.
Isafishe.
So sisi tunafuata amri ya Mungu, sio Muhammad kazikwa pale, hiyo ni uongo. Na Biblia inasema uende huko 12:5 kitabu cha Kumbukumbu. Lakini najua kanisani hizi huwezi funzwa.
Mambo ya kumbuka inasema haya.
12:5 Kumbukumbu. 5 Kumbukumbu.
12:5 Kumbukumbu la Taurati.
Biblia inasema uende huko. Muonyeshe aone kabisa.
Angalia hapo 12:5.
12:5.
Lakini angalia hapo. Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo.
Maana kwanza Biblia inasema ukiabudu uelekeze nyuso zenu huko, malizia.
Nawe uende huko,
Biblia inasema na nyinyi muende huko.
pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa.
Nasikia? So unaambiwa Biblia pia inasema hiyo sehemu inafaa muende.
Muende.
Sasa sijui nyinyi huwa mnaenda wapi?
Kwani amuendangi mahali?
Leta swali lingine. Najua wewe sio mchungaji, hatuwezi kukukimbiza. Lete swali lingine.
Sina swali lingine.
Una swali lingine? Mimi naweza kuwa na swali moja tu kidogo kwako. Hivi Wakristo, kuna dressing code ya Wakristo wanawake imewekwa? Kwa mfano Waislamu wana dressing code imewekwa katika Qur'ani, mwanamke Muislamu anavaa nguo kuanzia kichwa mpaka chini. Je, katika Ukristo hiyo miaka yote umesoma, kuna dressing code imewekwa katika Ukristo ama mwanamke wa Kikristo anavaa venye anataka? Je, mchungaji asai kufunza ukiwa kanisani akakwambia hii ndio dressing code ambao kanisa imeleta ama Biblia imesema, ama mtu anavaa tu vyenye anataka, akitaka kifua wazi, mgongo wazi, vyenye anataka, ama kuna dressing code?
Iko.
Iko dressing code ya wanawake wa Kristo ni gani?
Usivae kama mwanaume.
Usivae tu kama mwanaume. So wewe ukipiga miniskirt yako mwanaume.
Hapana. Usionyeshe,
Mbona wacheka na tunataka utupe hiyo elimu? Najua tumekuuliza kwa sababu wewe mwanamke. Sasa utupe hiyo dressing code ya wanawake wa Kikristo imeelezwaje? Mimi nimekuambia wanawake Waislamu wameambiwa wajifunike vizuri. 33:59 Qur'an. Na unawaonanga hapa wakipita wanajifunika tu vizuri, hiyo ndio dressing code yao. Sasa ya Wakristo mimi sijaipata ni gani? Maanake saa zingine naona huyu ako na trouser, mwingine naona ako na miniskirt, mwingine ako na mrefu kama wewe, mwenzako ako na miniskirt. Sasa nashangaa dressing code ya Ukristo ni gani haswa? Hebu sikia ya Uislamu.
Aya, sikiza hii aya. Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Ewe mtume.
Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe.
Unasikia? Unasikia Waislamu wanawake wanaambiwa wajiteremshie uzuri nguo zao, wafunike viungo vyao vyote. Sasa dressing code ya wanawake wa Kikristo ni gani mnafunzwa na mchungaji?
ufiche uchi wako.
Ufiche uchi wako. Uchi ni mingi sasa.
Mingi sasa gani?
Unaficha kuanzia wapi mpaka wapi? Hamjaifunzwa.
Mi najua hiyo ufiche uchi.
Acha tumfunze.
Hai. Pole, lakini najua hawa watu nao kukufunza inakuanga shida sana. 11:5 Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto ni wa kwanza 11 aya ya 5.
Tuanzie hapo tu tumfunze kidogo. Unajua wachungaji wanaangalia tu hela wenye utatoa, wakufunzi mambo mingi.
Na inasema hivi 11 aya ya 5 ndio hii. Bali kila mwanamke asalipo
Bali kila mwanamke asalipo, hiyo ni Biblia inasema, au unapozungumza mahali popote,
au anapohutubu Bila kufunika kichwa chake,
Allah, Biblia inasema mwanamke wa Kikristo lazima afunike kichwa chake.
yuaibisha kichwa chake.
Allah, kumbe mwanamke wa Kikristo akitoka lazima afunike nini?
Kichwa kama vile umefunika hivi.
Kichwa chake.
Kama venye umefunika, unaona eh? Asante sana. 2:8 Timotheo sasa.
Hata wewe umejaribu.
Wewe umejaribu jaribu, ni kidogo tu tunamalizia tu kisilimu, tunakupa jina Aisha, alafu tunamalizia hiyo ingine.
Kabisa.
2:8 Timotheo. Allah, jina Aisha nzuri, alafu hiyo ingine tu buibui tunaleta tunamaliza hiyo shughuli.
Basi basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Huku
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Kujistiri ni unajifunika mwili yako vizuri.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele.
Ala, Biblia inasema wanawake wa Kikristo msishuke nini?
Nywele.
Nywele ambayo inakusudiwa hapa ni ile nywele mnaenda mnanunua mnaongeza kwa kichwa.
Ile bandika.
Inafaa ukae na nywele yako aliyokuumba Mungu nayo. Mungu akikuumba hivyo alikuwa anajua. Kama amekupa kama hii yangu ya steel wire unakaa nayo tu. Mungu akikuumba anajua. Angetaka kukupa kama ya ingine huko angekupa, lakini alikupa hiyo. So hufai kumkosoa Mungu, unafaa ukae namna Mungu alivyoku.
Umba.
So karibu sana katika Uislamu. Karibu sana.
Karibu sana. Naukaribisha.
Tunakukaribisha katika Uislamu. Hivi nyi wa Kristo mkienda haja kubwa na haja ndogo huo mwatumia nini?
Tishu.
Tissue. Tissue.
Asante sana.
Tissue.
Asante sana.
Asante sana. Natumia tissue. Mimi nataka unifunze kitu hapa. Kitu moja tu. Kale apti, kuja kidogo. Nataka unifunze kitu moja tu. Maanake sijaona mtu mdogo hapa. Tuseme huyu ni kijana yangu kwa mfano, sawa? Haya, na wewe ni mamake kwa mfano, sawa? Haya, umetoka kwa nyumba ukaenda sokoni, ukaniacha na yeye, sawa? Huyu kijana yangu akaenda haja. Mimi babake nikachukua maji nikamuosha hii sehemu yote aliyojiendea haja na maji safi, alafu nikamvalisha nguo akakaa hapo kwa kiti. Na mimi babake nikasikia haja, nikaenda haja, nikatumia tishu, nikakuja nikakaa pale kwa kiti. Wewe mama yake ukikuja uniulize, mbona hapa nasikia kuna nuka harufu ya kinyesi? Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji ama mimi baba niliyejipanguza na tishu?
Inategemea venye utajipanguza.
Sijauliza kutegemea, nimeuliza hiyo tutakuja baadaye. Nimeuliza tu swali ndogo. Wewe umekuja ukasikia kuna harufu. Possibility nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji ama mimi baba niliyejipanguza na tishu.
Uliyejipanguza.
Oh, kumbe nyinyi mnajua tishu haimalizi uchafu na mnaendelea kutumia tishu.
Unajua.
Tishu haiwezi kumaliza uchafu kwa sababu inapanguza, inabakisha uchafu. Na ndio unaona ukitumia tishu, angalia nguo yako ya ndani lazima itabaki na uchafu. Lakini ukitumia maji, nguo yako ya ndani haiwezi kubaki na uchafu kwa sababu umetoa ile uchafu yote na maji. Na Biblia inasema utumie maji. Nyinyi mwakataa 9:10 Waebrania.
Mambo ni Waebrania 9 aya 10 inasema.
Karatasi imalizi uchafu, ni maji. Sikiza 9:10 Waebrania.
Leo dada atajua. 9:10 inasema, angalia hapo. Waraka kwa Waebrania.
Nakaribia dada, swali yako ndio nasubiri moja tu ukienda.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji, na kutawadha kwingine na kwingine.
Unasikia Biblia imesema vizuri, ni sheria ya jinsi ya mwili. Vyakula, ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Inasema na kutawadha. Maana ya kutawadha na kuoga. Hebu angalia hapa nyuma, tawadha maana yake nini?
Tawadha, nawa,
Sikiza, maana ya kutawadha ni kunawa. Unaambiwa ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Maana yake ukinywa kinywaji haja ndogo, ukila chakula haja kubwa, na kunawa kwingine na kwingine. So kuanzia leo inatakana ukienda kwa choo unabeba mtungi
Ji.
ya maji. Na watu wakiona kwa ploti unabeba mtungi ya maji kulingana na Biblia venye imesema, watadhani wewe umekuwa dini gani?
Muislamu.
So Biblia inakufunza uwe dini gani?
Muislamu.
Na unabaki huko ukifanya nini dada?
Unabaki huko ukifanya nini? Ama wewe unaimba kwaya kule?
Mm.
Hai!
Ai, na Yesu amekataa kwa haya.
Kwaya haiko, kwaya Biblia imekataa.
Yesu alikataa. Sasa
5:23 Amosi. Kwaya hakuna.
kumbe una
Kumbe wewe unaenda kuimba kwaya mbele mbele hata wale, nyuma nyuma hata wale, pande zote hata wale. Mwachie Yesu. Ai, hapana.
hiyo amekataa.
Hapana, hapana.
Mambo ni ya Amosi 5:23 inasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
5:23. Sikiza, Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Malizia.
niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji,
Na hukumu iteremke kama maji.
na haki kama maji makuu.
Tena unasikia, Mungu hataki nyimbo, Mungu anataka kuabudiwa. Umenielewa?
Mm.
So karibu sana katika Uislamu. Una swali lingine?
Hapana.
Una swali lingine? Karibu dada. So karibu sana katika Uislamu. Tuko hapa kila wakati. Ama ungependa kujiunga kuwa Muislamu, hakuna mambo ya membership card ati utalipa 500 ama 1000, ni free kuwa Muislamu. Na alafu hakuna mambo ya kukuweka kwa maji. Sasa hii tunaingia msimu wa baridi, unaweza wekwa kwa maji ukapata limuni, hakuna haja. Unaona, ni maneno unatamka unakuwa safi. Alafu unasoma free, unasoma free. Iko msikiti hapa ya Ruben, unasoma free. Masomo ya Uislamu ni free kwa sababu ni vizuri ukisilimu usome dini, uelewe dini yako. Uko tayari?
Nitafikiria.
Utafikiria. So karibu sana, hatuwezi kukulazimisha, tumekatazwa katika Uislamu kulazimisha mtu kuwa Muislamu. Tuko hapa kila siku, wewe ukipitia njoo na swali yote utatuuliza, utatupata hapa, sawa eh? Karibu sana, ubarikiwe sana. Aya, karibu sana.
Karibu sana.
Nita Constant.
Sadaka wachungaji wanaenda.
Hebu rudia.
Ananiita Constant.
Constant. Kuna Constantino.
Konstantino.
Huyu anaitwa Constant. Jina kubwa hilo bado. We Muislamu Mkristo.
Ni Mkristo.
Asante sana. Swali gani ungekuwa nayo ungependa kuwauliza Waislamu? Swali yoyote ya dini. Siasa ndio tumekatazwa na serikali. Sisi huwa tunaongea mambo ya dini peke yake. Na hakuna kukejeli dini ya mtu wala hakuna kujionyesha sisi ni wazuri zaidi yako. Hapana, sisi wote binadamu tunaongozana katika njia iliyonyooka. Sawa, so ukiwa hapa usiwe na wasiwasi. Wewe uliza swali yote maadamu ya dini. Karibu. Swali gani uko nayo?
Swali ningeuliza, Waislamu na Wakristo wote wanamwabudu Mwenyezi Mungu?
Naam. Asanti. Anauliza Waislamu na Wakristo, je, wanamwabudu Mungu moja? Dakika moja tu sana. Anauliza Waislamu na Wakristo wanaabudu Mungu moja? Cha ukweli hatuabudu Mungu moja. Hiyo ndio ukweli ulivyo, hata kama wauma, lakini ndio ukweli, hatuabudu Mungu mmoja, kwa sababu sisi Mungu ambaye tunayabudu ni Mungu mmoja peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Sikiza Qur'ani 112 anza 1.
Angalia hapa.
Mungu ambaye tunaabudu sifa zake.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusujudiwa na viumbe vyake vyote, kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Kwa kumwabudu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Kwanza huyu Mungu tunayeabudu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na yeyote. So Mungu wetu hana watoto, ako na viumbe. Napata vizuri eh? Na nyinyi Wakristo baadhi yenu mnasema Mungu wenu ako na nini?
Ako na mtoto Yesu.
Ako na mtoto ambaye mnasema ni Yesu. So Mungu wetu hana mtoto. Mungu wetu ndiye ameumba hata huyo Yesu. Mungu wetu ndio muumbaji wa kila kitu. Nanipata vizuri eh? So sifa ya Mungu wetu tofauti sana na sifa ya Mungu wenu. Nyinyi mnaabudu kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu, sisi tunaabudu Mungu aliyeumba viumbe vyote. Qur'ani 255. Sikiza vitu.
255 inasema
Lakini Mungu wetu ndiye ameumba wewe na akaniumba mimi, ndiye ameumba watu wote. Sikiza kwa habari hizo.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, ndiye mwenye uhai wa maisha, msimamia kila jambo, kusinzia kumshiki wala kulala.
Msimamia.
Ni vyake peke yake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Unasikiza vizuri eh? Kila kitu ni ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu amezaa. 29 Sura Ankabut 46. Pata sasa vitu hapo sasa. Mungu wetu aliyewaumba nyinyi ndio Mungu mnayefaa kuabudu, lakini mkatoka kidogo mkaenda mkaingia kuabudu viumbe. Nikipitia hivi barabarani nasikianga mkisema anastahili kuabudiwa Anastahili
Yesu.
Ewe Yesu.
Unaona? Sasa nyinyi mnaabudu Yesu, ni makosa. Sisi hatuabudu Yesu wala hatuabudu Muhammad. Sisi tunaabudu Mungu aliyeumba Yesu na aliyeumba Muhammad. Unaona? So nyinyi mmebadilisha ile ukweli mkaweka kuabudu viumbe. Sikiza habari.
Wala 29:46. Wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yenu.
Asante.
Ila kwa yale majadiliano yaliyo mazuri.
Asante.
Isipokuwa wale waliodhulumu miongoni mwao. Na semeni, tunaamini yaliyoteremshwa kwetu na yaliyoteremshwa kwenu, na Mungu wetu na Mungu wenu ni Mungu mmoja.
na Mungu wetu Unasikia? Mungu wetu na Mungu ambaye nyinyi aliyewaumba na kila kitu ni Mungu mmoja. Lakini sasa Mungu mnayemwabudu nyinyi ni tofauti na ule Mungu aliyeumba kila kitu. Kwa nini? Warumi 1:20. Mnaabudu kiumbe badala ya muumba.
Wacha tuende Rome sasa.
Warumi 1:20, badala ya muabudu Mungu mnaabudu kiumbe. Ni makosa makubwa mno. Na ndio unaona matatizo yako mengi. 1:20 Warumi.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yaonekana na kufahamika kuwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru wala
Asante. Teremka. Teremka tu.
Pole. Wala wasiwe na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu,
Sikiza, walipomjua Mungu
hawakumtukuza kama ndiye Mungu,
hawakumtukuza Mungu kama ndiye Mungu wala hawakumshukuru Mungu.
wala kumshukuru,
Ndio wanasema anashukuriwa Yesu, hawamshukuru Mungu. Malizia.
Bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu
Bali waliubadilisha utukufu wa Mungu
asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu,
wakasema Mungu amekuja akamanifest in the face of Jesus. Malizia chini.
Na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za moyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima mili yao.
Unasikia? Walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Nyinyi kile mlichofundishwa zaidi ni Yesu. Saa hii hata ukiona shida unasema oh Jesus, badala ulilie kwa Mungu.
Tumalize haya.
Malizia.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kwa uongo,
Mlibadilisha ukweli ya Mungu ikawa ni uongo.
Wakakisujudia kiumbe, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
Shida yenu tu mliabudu kiumbe badala ya kuabudu Mungu aliyeumba. Mliabudu kiumbe ambao anaitwa Yesu ambaye ni nabii wa Mwenyezi Mungu 100%, badala ya kumwabudu Mungu. Leo hii Wakristo wengi kuwauliza kuhusu Mungu hawajui, waulize kuhusu Yesu wanajua kuhusu Yesu. Walitolewa kumjua Mungu wakaenda Yesu. Badala kwanza wamwabudu Mungu, kwa sababu Yesu alikuwa akimwabudu Mungu, hakuwa anajiabudu. 6:12 Luka. Yesu alikuwa akiabudu Mungu.
Mambo ni ya Luka 6:12 yasema.
Sasa nyinyi badala muabudu Mungu, mimi nikipita huku nasikianga hata wachungaji, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa. Nashangaa hawa wanajua wachenye wanasema anayestahili kuabudiwa ni Mungu. Yesu alipoulizwa anasema muabuduni Mungu wangu na Mungu wenu, lakini wao wakaambia Yesu hapana, tutakuabudu wewe. Makosa. Sikiza.
6:12 mambo ni ya Luka inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda milimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Yesu alienda akakaa milimani usiku kucha akimuomba Mungu.
Na wewe unaomba Yesu.
So wewe na wewe nafaa kumuomba Mungu, sio kuomba Yesu. Lete swali.
Swali ni huyu Yesu aliumbwa na Mwenyezi Mungu, na aliumbwa kwa sababu akuje atukomboe sisi wote kwa jumla. Sasa sisi hatumwabudu, tunaabudu Mungu tukimuomba afanye nini? Atukomboe.
Asante sana. So nyinyi Wakristo mnamwabudu nani?
Tunamwabudu mtoto wa Mungu.
Ala, Satana si umerudi tena mtoto wa Mungu?
Tena. Basi umerudi pale pale tu.
Si ni pale pale tu.
Haujaenda kwingine.
Si ndio aliletwa ili atukomboe sisi. Sasa inabidi tunamwabudu ili aweze kutukomboa.
Na so nyinyi mnaabudu Yesu ndio awakomboe.
Tunaabudu.
Mungu hawezi kukomboa.
So Mungu hana uwezo wa kuwakomboa, nyinyi mnaabudu Yesu ndio Yesu awakomboe.
Sasa Mungu ni Yesu ni mtoto wa Mungu. Sasa ili tunafikisha maombi yake kwa Yesu ndo ili Yesu afikishe kwa Mungu.
Oh, so nyinyi mnaomba kwa Yesu ati kwa sababu mna itikadi ni mtoto wa Mungu ndio Yesu apeleke kwa Mungu.
Afikishe kwa Mungu.
Inafaa hivyo?
Nani alifundisha hiyo mafundisho ati unamwabudu Yesu ndio Yesu apeleke maombi kwa Mungu? Yesu alifundisha mahali popote hivyo?
Sasa hiyo ni mambo ya pastor. Pastor ndo huwa anasema hivyo.
Oh, mambo ya pasta.
Sasa mambo sasa 6 Yeremia bana.
56 Yeremia. Ah, sikuwa najua.
Sasa ni mambo ya pasta.
Pasta 56 Yeremia.
Ai.
Woi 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 woi.
Angalia baba.
56 Yeremia anasema mambo ya pasta.
56 kitabu cha Yeremia. Watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Watu wangu. Aha. Allah, kumbe mchungaji amekufanyaje?
Oh, amenipoteza.
Amekupoteza. Kwa sababu gani? Yesu alifundishaje? 4:10 kitabu cha Mathayo.
4:10 Mathayo inasema, angalia babu.
Sikiza, Yesu alifundisha mafundisho ya Yesu. Hajafundisha ati upitie kwake umuombe Mungu, hapana. Yesu anakuambia uombe Mungu direct na umuombe namna gani?
4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu, angalia hapa Mathayo 4 aya ya 10. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie, umsujudie Bwana Mungu wako,
Kwa nini? Angalia, umsujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake,
Ala, Yesu anaambia wafuasi wake inafaa umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye.
Peke yake.
peke yake.
Nikisema naishi peke yangu, kuna mwingine?
Kuna Mungu
Kwa Kiswahili, lugha ya Kiswahili, ukisikia mimi nakwambia mimi naishi peke yangu, nina mke ama watoto?
hauna mke wala watoto.
Na tunaambiwa umwabudu Mungu peke yake.
Peke yake.
So inafaa tuabudu Mungu akiwa peke yake.
Peke yake.
Sasa mbona nyinyi mna divertiwa hivi na wachungaji? Anayefaa kuabudiwa peke yake ni Mungu, hakuna mwingine. Ukiabudu mwingine motoni.
Ukiabudu Musa motoni, ukiabudu
Ukiabudu Ibrahimu motoni, ukiabudu Muhammad motoni, ukiabudu Yesu motoni. Manabii hawaabudiwi, anayeabudiwa ni Mungu. Ndiye ako na sifa ya kuabudiwa, Mungu peke yake. Hawa wengine viumbe vyake.
Sasa swali, huyu Mungu anaabudiwa kwa njia gani?
Asante sana. Huyu Mungu anaabudiwa kwa njia gani? 95:6 Zaburi, tuulize Daudi.
95. Daudi, Zaburi,
Tuanze hapo kwa Daudi tu atueleze huyu Mungu anaabudiwa namna gani? 95:6.
Mambo ya Zaburi.
Mbona vitu tu zimo? Sikiza vitu.
Angalia hapo vizuri tu.
Tega sikio vizuri usikize vitu.
95:6.
95:6 huyu Mungu anaabudiwa vipi? Sikiza habari namna anavyoabudiwa huyu Mungu.
Angalia hapo Zaburi 95 aya ya 6.
95:6.
Njooni tuabudu,
Njooni tuabudu. Na umeuliza Mungu ataabudiwa vipi? Daudi anakuambia njooni tuabudu, anakufunza namna ya kuabudu Mungu.
njooni tuabudu, tusujudu,
Sikiza, unakuja kuabudu kwanza unasujudu.
tupige magoti mbele ya Bwana aliyetuumba.
Allah, kumbe Daudi anatuambia ukitaka kuabudu Mungu lazima kwanza upeleke uso wako chini ndio ukuje upige magoti, huo umemwabudu Mungu aliyetu.
Aliyetuumba.
So design ya kuabudu Mungu ni kupeleka uso wako mpaka wapi?
Wameandika
Yes, ndio hii.
Hapo.
Lazima usujudu.
Njooni tuabudu, tusujudu,
Tusujudu, kusujudu ndio hiyo kitendo cha kupeleka uso wako mpaka chini.
tupige magoti mbele ya Bwana aliyetuumba.
Ndio hiyo, lazima usujudu upeleke uso wako chini. 7:3 Nyakati wa Kwanza.
Mambo ni ya Nyakati inasema aya 7 aya 3 inasema.
Si umeuliza kuabudu, ibada lazima upeleke uso chini. Hakuna ibada ya kuabudu ukiwa unarukaruka, hapana. Sikiza habari.
Inaonekana ulipiga ngoma sana. Inasema hivi, wakatazama wana wa Israeli wote,
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto.
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu, wakasujudu, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Mungu.
Sakafuni wakafanyaje? Allah, kumbe hata wana wa Israeli wakiabudu Mungu walikuwa wanapeleka uso wao wapi?
chini kwa udongo.
22:9 Ufunuo wa Yohana.
Mambo ni ya Ufunuo 22:9 inasema.
Wanaofuata Biblia wanafaa waabudu vipi? Asikize vitu.
Pengine afuate Biblia, ungeuliza
Labda afuate Biblia. Unajua sasa wewe unaweza sema wewe ni Mkristo, unaweka labda Biblia hapa kwa makwapa, unasema kutembea na Yesu mimi napenda.
na ufuate Biblia.
Kumbe ile kitu umeweka hapa ufuati. Inafaa unafuata. Sikiza.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasema 22 aya 9 inasema, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki
22:9. Naye akaniambia, mimi na wandugu zangu na wawale yoyote anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia
wamsujudie Mungu.
wamsujudie Mungu. Sasa ni kumaanisha wewe hata Biblia yenyewe ushiki.
Umeona?
Ukishika unasujudu. Qur'an nayo inasemaje? 22:77 Qur'an.
77 inasema, Allahu Akbar.
Ibada ndio kitu muhimu kwa binadamu. Tumeumbwa kwa lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sikiza habari 22:77.
22:77 inasema, 77, angalia hapo. Enyi mlioamini, salini, rukuni,
Enyi mliamini, salini. Unarukuu namna hivi, unakaa kama unakimbia lakini ukimbii, ni ndio kurukuu. Kwanza unanyoosha viungo,
rukuni na sujuduni, muabuduni Mola wenu.
Na sujuduni na muabuduni Mola wenu. Unanipata vizuri? Qur'an nayo imesema tukitaka kuabudu Mungu lazima tupeleke uso wapi?
Chini sakafuni.
Na ndio tunafanyanga sisi. Lakini Wakristo mnaambiwa mpeleke uso chini mkakataa.
Mkakataa.
Si ndio?
Unasemaje uwe Muislamu uwe unapeleka uso chini? Nafasi iko. Msikiti nafasi yako iko. Tena hakuna mambo membership card ati sijui ukuje na kadi sijui 500 sijui ni hapana.
Haijangi.
Wewe unakuwa Muislamu for free. Unasoma dini yako, unamuelewa Mwenyezi Mungu ndio uweze kumwabudu. Tena unasoma for free. Wewe kama unaenda kibarua yako hakuna shida. Saturday na Sunday unapata nafasi. Kama upati, kila jioni kuanzia saa 1 mpaka saa 2 lisali moja unasoma dini ili uelewe chenye unaabudu. Sio kwenda faa ukiambiwa twende east unaenda east, west unaenda west. Hapana. Uislamu hawakubali namna hivyo, lazima usome dini uielewe.
Ukweli.
Uko tayari kuwa Muislamu au bado? Nafasi iko.
Sasa mpaka niulizie mambo na familia.
Unaulizia mambo na familia. Hivi wewe ukifariki, familia yako utaiuliza kama ukufe?
Sasa unajua siwezi tu amua tu na niko na familia na familia yenyewe ni ya Wakristo mpaka
Hakuna tatizo, ndio nimekuuliza hivi. Hivi wewe saa hii ukienda hapa hivi upate kuna shilingi 10,000 iko hapa barabarani. Ukiangalia west east hakuna mtu, ziko hapa 10,000 na nyumba hujalipa miezi 3 na umeziona hapa. Utaenda kwanza kuulizia family ukuje uchukue ama itakuwaje?
Ama utapita naye.
hapo siwezi fikiria sana, napita naye.
Sasa 10,000 na uzima wa milele, nini zaidi?
Uzima wa milele.
Uzima wa milele. Uzima wewe ukifa, acha nikufunze kitu. Ukifa leo, huyo mke wako ataolewa na mwingine kwa sababu hawezi ishi hivyo. Ataolewa na mwingine na waburudike maisha. Na wewe opposite yake, huyo mke wako akifa leo, na wewe utaoa mwingine na uendelee. Huwezi kukaa ati hapo miaka yote uko hivi, hapana. Utaomboleza wakati mdogo, utalia ni kweli, alafu isha, alafu utaoa, alafu uendelee na maisha. Manake ndio wanadamu wameumbwa hivyo. Hata mzazi aliyekunyonyesha anafariki na unalia siku kadhaa, alafu unasahau na unaendelea na maisha. Na ndio hivyo dunia ilivyo, usidanganywe. Ako hapo babu yako wa babu yako, asaondoka baba yako hata labda asaondoka, na huko maisha unaendelea. So kila nafsi itaulizwa kwa yale iliyoyachuma. Kwanza inusuru nafsi yako. Nanipata vizuri eh? Nafsi yako kwanza unainusuru, alafu sasa ndio unaenda kwa family pole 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 pole. Lakini kwanza wewe umeinusuru nafsi yako. Lakini sisi hatulazimishi mtu yoyote. Unasilimu kwa hiari yako, kwa kupenda kwako.
Kweli kabisa. Sasa swali yangu,
Una ingine kumbe?
huyu Mungu ndiye alileta hizi dini, akaweka dini ya Ukristo, akaweka dini ya Uislamu.
Mungu hajaleta dini ya Ukristo. Mwenyezi Mungu amependelea wanadamu wawe na dini moja peke yake, na amelete gani? Qur'ani 2:138. Na kama ameleta Ukristo utanipatia andiko moja ndani ya Biblia, ndani ya kitabu chochote Mungu ameleta Ukristo.
2:38 inasema haya. Ai.
Qur'ani 2:138. Uislamu.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Kwanza Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu Alilotupamba.
alilotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Allah, tunaambiwa tukue na sisi nani?
Waislamu.
Na ndio tunakwambia hata wewe kuwe Muislamu. Sasa katika vitabu vyote hakuna mahali unaambiwa kuweni na nyinyi wa Kristo. Ikipatikana mimi sihubiri hapa. Hamna
Sasa Waislamu peke yao ndo wataingia mbinguni kwa sababu ni Waislamu, hawa Wakristo hawataingia mbinguni.
kabisa. Kwa sababu gani? Mungu anasemaje? Anauliza Waislamu peke yao ndio wataingia paradise, hawa wengine hawataingia. Ni ukweli na ndio inauma, lakini ndio ukweli. Qur'ani 3:85.
Ndio hivyo hivyo.
Sio mimi, Mungu anasemaje? 3:85.
3:85 inasema,
Sio mimi, Mungu anasemaje?
angalia hapo, 3:85 inasema,
3:85. Safiri katika hizo nyanja asikie vitu.
na anayetaka na anayetaka na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Na anayetaka Tulia kidogo dakika moja yako hapo.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Sio mimi. Mungu anasema ukienda na dini nyingine umejitafutia, Mungu anaikataa. Mungu anakuambia ukuje na dini ya Uislamu. So wewe ukija na nyingine yako, umekuja na msambwa, umekuja na gani? Mungu anakuambia hapana. Kama sio Uislamu haras, wewe nenda kwa njia nyingine. Utakuwa katika hasara. Kwa sababu Mungu anasemaje? 3:102 Qur'ani, Sura Imran.
3:102 inasema, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Maswali naona mengi. Wala Mungu anakuambia usikufe isipokuwa umekuwa nani?
Waislamu.
Muislamu. Sasa wewe ukifa katika dini nyingine basi wewe uko na hasara.
Kuna hasara.
Sio mbie vitabu, na ndio haki ilivyo, lakini inauma. Unajua haki saa zingine huwa inauma, lakini ndio hivyo ilivyo. Sio karibu katika Uislamu. Tulia wewe, fikiria vizuri, hatukulazimishi, lakini karibu katika Uislamu. Karibu brother.
Karibu babu.
Naona maswali uko na mengi sana.
Naona unataka kuingia.
Anaweka hivi, anaweka hivi, ndio hivyo. Nafasi iko hapa.
Kuja. Nafasi
Maanake hapa niko kabisa. Lete swali, wanakuita nani?
Wananiita Moses.
Moses, Muislamu, Mkristo?
Mi ni Mkristo.
Asante sana. Wekelea swali yako kwa meza.
Wewe umesoma dini ya Kiislamu vizuri,
Dini ya Kiislamu mimi mwanafunzi bado naendelea kusoma.
lakini umeisoma kabisa.
Nimesoma soma.
Umeielewa
Kwa sababu siwezi fuata kitu ambao sijasoma, itakuwa hiyo ni ujinga. Lazima nisome ndio nifuate. Huwezi fuata kitu ambao hujasoma, itakuwa ni ujinga. Na ujinga Mungu hapendi wajinga. So niliposilimu nimesoma mashallah, lakini bado mwanafunzi naendelea kusoma. Maanake elimu haina mwisho.
ndivyo.
Swali yako lete.
Sasa hao wenye wamekaa hapa wote ni Wakristo na hawajasoma dini.
Sasa itakuwa basi ni ujinga, wewe usiwasemee, tusiwatukane ati wao ni Wakristo na hawajasoma dini ya Ukristo.
Usiwasemee, uliza swali yako.
Utafuataje kitu hujasoma? Si itakuwa wewe kichwa yako sio mzuri.
Wewe uliza swali yako.
Wewe usiwasemee. Hapa kuna maprofesa wa Kristo wamesoma sana dini, na hiyo itakuwa wewe unawabeba ujinga na ni makosa.
Na wasomi wamejaa hapa kuliko mimi na wewe.
Hao Wakristo wasasoma. Sasa ni wewe ulete swali yako, huwezi fuata kitu hujasoma hiyo kitu, itakuwa
Uliza swali yako. Na kama hawakusoma hawangekaa hapa.
wewe ni hatari sana. Sasa wewe unataka kutueleza Wakristo Kenya hii ati wanafuatanga kitu ambao hawajasoma, si unawabeba vibaya sana.
Uliza swali yako.
Lazima usome ndio ufuate. Utasomaje kitu hujasoma? Utafuataje kitu? Hata katiba unaambiwa tunapewa kopi za katiba ili tusome, tujue nini kinafuatishwa. Unaona? Huwezi fuata kitu blindly. Itakuwa ni kipofu unafuata upofu.
Kuna Bible College kama kuna vile nyinyi mko na madarasa. Ukweli uongo? Sasa hawa bado hawajaenda Bible College.
Ndugu yangu, una swali, huna swali?
Ngoja kwanza, usije ukadhalilisha Wakristo. Kama unawachukia, usiseme wajaenda Bible College kwa sababu hujawauliza.
Kama wewe umesoma Bible College huna swali.
Umeshika mmoja mmoja ukamuuliza. Kwa mfano, huyu mchungaji huyu.
Uliza swali.
Sasa wewe unakuja kumwambia hajasoma, anakushangaa kwa sababu unamuona nini? Huyu mwingine MSDA kasoma. Sasa wewe ukija ukisema hawajasoma ni kama unawadharau. Sasa usije ukawaingilia watu. Hiyo ni makosa. Swali yako gani uko na wewe umesoma?
Lete swali kama huna swali sema sina.
Wewe si ni Mkristo. Wewe umesoma wewe Ukristo?
Ya nimeusoma but sijaumaliza.
Ba, sasa uliza swali wewe uliosoma, achana nao wengine. Hiyo ni makosa kuingilia watu wengine, achana nao.
Acha niachie hapo.
Swali, ngoja kwanza. Kumbe huyu kazi yake ilikuwa ni kudhalilisha ati Wakristo hawajasoma sijui nini.
Ule ananyanyua mkono moja.
Karibu.
Kuja baba.
Wewe ulisema kuna siku unaandaa. Basi hakuna shida. Jiandae ukuje basi. Unajua kijana naye anakuja ameenda anadhalilisha Wakristo ati Wakristo hawajasoma bana, ni makosa. Kuna Wakristo wamesoma, wengine hata ni ma PhD holder na nini, watu wamesoma bana, usije ukadhalilisha watu. Ama wewe pia hujasoma?
Hiyo sasa sielewi.
Sasa kaka anasema ukiwa pale baadaye umwambie wewe kaka tusasoma, wacha mambo mengi. Wanakuita nani?
Wananiita Philip.
Wanakuita Philip. Asante sana. Mimi wananiita Salim. Asante sana. Wekelea swali yako kwa meza tuisikie.
Haya, mimi wa kwanza, mimi ni Mkristo. Kristo ambayo ni religion. Swali ni
Ngoja kwanza.
Hapo hapo.
Usiinjike injike vitu ambao ukiulizwa huna ushahidi.
Ushahidi iko. Anyway, tuendelee.
Kama ushahidi huko tutolee Christian is a religion.
Christian is a religion.
Tutolee mahali popote imeandikwa, kitabu chochote imeandikwa Christian is a religion.
Oh. Okay. So first of all nataka kujua meaning of religion.
Sasa angalia.
Haya, wacha hiyo. Swali yangu hata sio hiyo.
Unaona, na ndio nikakwambia afadhali uulize swali, tulia.
Fungua James chapter 1
Ndio utauliza. Ndio nikakwambia afadhali uulize swali kuliko kusema wewe ni Mkristo na Ukristo ni dini na uko na ushahidi. Nikikuuliza tena unaniuliza ati maana ya religion ni nini? Kwanza unajibu ile kitu umeulizwa, alafu unakuja maana yake. Weka swali yako kwa meza.
Haya, hebu nifungulie kwanza James chapter 1 verses 27.
Haya.
Nianzie hapo kwanza.
Yakobo 1:27.
James, Yakobo.
Je, si ndio hiyo nasema? Wewe umesema na Kizungu James, nikamwambia na Kiswahili Yakobo.
Yakobo si Job? Job ni gani? Nimesema James. Okay, fungua James chapter 1.
Wallahi hawa watu sijui.
James chapter 1 verses 27.
James ni Kizungu kwa Kiswahili. Hebu sikiza.
Haya, yasome.
Si unataka ile dini yako ni kutembelea mayatima na nini?
Una.
Hata kabla hujasoma naijua, sasa ndio nakueleza mahali iko.
Haya, soma soma wenzangu wasikie.
Nisomee.
Inasema dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Aha. Naam. Naam. Asante.
Iko sawa kabisa. Sasa hiyo ndio dini mimi niko. Haya, tuendelee swali.
Goja kwanza. Hii siyo dini. Hii ni matendo ya hiyo dini. Because ukitembelea yatima, hicho ni kitendo, hiyo sio dini. Ni kitendo kizuri.
Na mwenye
Ukisaidia wajane ni kitendo kizuri. Sio kwamba ati hiyo ni dini. Kwa mfano, kuna jamaa alikuwa hapa Mombasa, kazi yake ilikuwa analisha watu wa Mombasa, lakini wao walikuwa wanaabudu, ni wale wa kuabudu ng'ombe, na ndio haki ilivyo. So huwezi kuniambia sasa dini yake ni nzuri ati kwa sababu anaabudu ng'ombe na anasaidia yatima.
Hamna shida.
Ngoja kwanza. Hawa watu wanajiita gayism, sijui na lesbian. Utawaona saa zingine wanaenda kusaidia mayatima. Sio kwamba ati sasa dini yao ni nzuri. Hapana. Hata atheist wale wanasema hakuna Mungu, utaona wakisaidia yatima. Hizo ni vitendo vizuri vinavyofaa kuambatana na dini ambayo ni dini nzuri. Sasa hii dini nzuri ina jina yake.
Ina jina yake.
Lazima hiyo dini iwe na jina. Sasa dini yako jina yake gani?
Hata Freemason wanasaidia saidia sana.
Sio vitendo.
Haya, dini yangu ni Ukristo.
Ni Ukristo. Kuna sehemu imeandikwa Ukristo dini. Asihubiri hapa ikipatikana. Kama hakuna tunaenda swali ya pili.
Haya, tuende swali ya pili.
Maana yake hakuna. Alete swali ya pili.
Haya, sasa mimi nataka kupatia Yesu Kristo sifa.
Yaani wewe umekuja hapa kumpatia Yesu Kristo sifa.
Kwa sababu
Na hakuna mtu amekataa Yesu apewe sifa, lakini sifa yake ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Sijui unataka kumpa sifa ingine gani?
ndio hiyo ulisema ya kwamba huyu Yesu Kristo hafai kuabudiwa, ukweli au la?
Anayefaa kuabudiwa ni Mungu, ndiye anafaa kufanyiwa ibada.
Lakini Yesu Kristo alipewa authority na Mwenyezi Mungu na akapewa uwezo ya kwamba tunaweza muabudu, ukweli au la?
Ai. Yesu amepewa authority aabudiwe.
Nifungulie katika kitabu cha Mathayo 28:16.
Msome. Mahali nasema Yesu amepewa authority aabudiwe. Ai, Mungu akupatie ya kuabudiwa.
Wewe soma.
Msome.
Kali hiyo. Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Anza 14 juu.
14. Na neno hili likisirikana na liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hili likaenea katika Wayahudi hata leo.
Teremka.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Walimsujudia.
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Makosa iko wapi kama sisi tunamsujudia?
Hapa haijasema wakamwabudu, imesema wakamsujudia. Na kumsujudia haina tatizo, kwa sababu kuna nabii anaitwa Nabii Yusuf alayhi salam, alisujudiwa na ndugu zake. Qur'ani 12 surati Yusuf 100, piga fanusi yake ajue, sio mambo ya ibada. Tulia, ndio nataka nikupe vitu tu, si umeuliza?
Hamna shida. Watu wanasujudia namna gani?
Ndio nataka nikuonyeshe. Sikiza habari. Habari yao kesho. Si umeuliza wewe 12:100, pigia fafanusi yake asikie kusujudu maana yake nini ya zamani.
Inasema mwalimu, kusujudiana
Tulia. Mbona unauliza swali nzuri alafu kuna mtu anakereketwa na umeuliza swali nzuri. Umeniuliza mbona wakamsujudia Yesu? Hakuna andiko wamesema wamemwabudu Yesu, imesema kusujudu. Hii kusujudu nini? Qur'ani inatuambia ilikuwaje? Piga fanusi yake asikie.
Kusujudiana
Sikiza, kusujudiana
ndio maamkiano makubwa ya kizamani.
ilikuwa ni maamkiano ya kizamani. Unasikia, sio ibada, ilikuwa sio ibada. Sikiza, kwa binadamu ilikuwa ni maamkiano ya kizamani kusujudiana. Malizia.
Sasa hapa ruksa,
Sikiza, sasa ndio kumekatazwa
sasa hapana ruksa hata kurukiana.
hata kurukiana, na ndio naona katika Qur'ani malaika wanaamrishwa na Mwenyezi Mungu wamsujudie Nabii Adam ndani ya Qur'ani. Maana yake wamwadhimishe kwa ile elimu aliyopewa, sio wamwabudu Adam, hapana. So hata Adam alisujudiwa. Ukisoma kisha cha Nabii Yusuf alayhi salam alisujudiwa na ndugu zake, si ati walimwabudu, hapana.
Wakati mna sujudu umetuonyesha mfano ya kusujudu hapa. Uongo ama ni ukweli?
Hii ya kusujudu nimekuonyesha ni tofauti na ile. Hii ikoaje? 4:10 Mathayo. Wacha nikuonyeshe hii tofauti. Hii ni tofauti sana. Sikiza habari. 4:10. Sikiza habari.
Qur'ani ikatuonyesha kusujudu.
Sikiza hii ya kusujudu, hii nimekuonyesha ya kuabudu tofauti sana. Sikiza habari yake.
Hamna shida, na tunarudi pale pale kwa Mathayo.
Hii inaitwa taadhima, hii ni ibada iko hapa.
Hii ni taadhima na hii ni ibada. Sikiza hii ya ibada iko namna gani?
Endelea.
Inasema 4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Sikiza, hii unaambiwa msujudie Bwana Mungu wako, unamsujudia namna hivi Bwana Mungu wako hivi, kisha ukimsujudu unafanyaje?
umwabudu yeye peke yake.
Unasikia? Hii ni sijida ya ibada. Unasikia? Hii unaambiwa umsujudie, tena ufanyeje?
Umwabudu.
Umwabudu.
Basi hii unaambiwa ukisujudu lazima uabudu.
Uabudu.
Sasa hii ya Yesu wapi walimwabudu?
Enda pale kwa Luka, enda pale kwa Mathayo 28 kuanzia 11 kuteremka venye tulikuwa tunasoma. Uangalie vizuri pole pole tu na tuelewane tu wenyewe.
Ikipatikana kuabudu hata sihubiri hapa.
Na ile kuabudu hii kusujudia ndo anaongea kuhusu.
Hii ni taadhima na nimekufunza.
Ya fungua.
Hii ni taadhima ya heshima. Kwa mfano, tulia. Kwa mfano, wacha sasa nikupe, mwache sasa nimpe ufafanuzi zaidi. Kwa mfano, Wakristo wakifanya ibada wengi wanapiga magoti. Kweli uongo?
Ukweli.
Asanti. Mwalimu shuleni anawaambia watoto wafanyeje?
Nini? Wapige magoti.
Wanakuanga wakimuomba.
Hiyo ni adabu sasa.
So kuna kupiga magoti ya ibada, kuna kupiga magoti ya ada.
Ya adabu.
Kuna kusujudu taadhima na kuna kusujudu ya ibada.
Aya, sasa mimi nataka tuende hapa kwa Luka, nataka tuende hapa kwa Mathayo.
Sasa ndio sasa neno moja liko na maana mbili.
Tuende hapa kwa Mathayo sasa.
Ndio tuko kwa Mathayo.
Aya, tuendelee.
Time imeisha bana.
Tunaenda.
Lina maana zaidi ya moja hata mbili.
Dakika moja.
Inasema
Unajua namgoja huyu labda ananiambia dakika mingi.
Imeisha kitambo.
Sasa hujanieleza basi. Kesho utakuja mapema. Maana maswali yako mazuri mno. Mimi wewe hata nakupa masaa mawili. Maana masaa yako mazuri mno.
huyu naye anakujaga anajiseti hapo anakaa.
Shida yako unajiseti, unakaa unakuja right time. Alafu nawajua, angalia shida yenu ni moja. Mnakuja mnakaa kando mpaka time ikiisha ndio unakuja baadaye. Si ukuje kama huyu mchungaji anakujanga mapema, ananiambia nipe mic, huyu unampeanga mpaka 40 hours.
4 minutes.
Namalizana na hiyo kitu nasafisha yote.
Nitakuja hapa kesho tupatane. Hiyo nataka uoshe. Kama ni kuosha, uoshe.
Hakuna shida. Kesho mapema njoo inshallah.
Hata mimi pia nioshe.